Bwana Shedrack Mziray ambaye ni meneja ukaguzi wa ndani TASAF. Karibu sana katika habari kuu ya Star TV.
Asante sana.
Naam, karibu sana Mwanza.
Asante sana.
Naam. Umesikia yaliyosemwa kuhusiana na hali ya umaskini. Nini kinasababisha umaskini?
Umaskini kwanza kabisa labda niseme unaanzia katika kaya.
Ndio.
Kaya binafsi. Serikali inachofanya ni kutengeneza mazingira ambayo jamii inatakiwa sasa itumie fursa ambazo zinakuwepo ili kuweza kujiongeza kiuchumi.
Ndio.
Sasa kama unavyofahamu, jamii zinatofautiana. Kuna wengine ambao ni rahisi wakaziona fursa wakaweza kuzitumia ili kuboresha maisha yao, lakini kuna wengine ambao wanakuwa ni taratibu, inachukua muda.
Ndio.
Pamoja na kwamba serikali inajitahidi kuboresha mazingira hayo, kwamba inahakikisha huduma za afya zipo, inahakikisha kwamba huduma za elimu zinapatikana, lakini sasa utakuta kuna kaya ambazo kutokana na mfumo wao au historia yake imekuwa kwamba yenyewe ni kuanzia generation fulani bado uwezo wake ni wa chini, ni wa chini. Kwa hiyo kama hawezi kutumia zile fursa, kwa mfano za kielimu, kwa mfano kitu kama elimu ni kitu ambacho hata kama kaya ni ya kipato cha chini, kupitia elimu kaya ile watoto wake wakipata elimu nzuri wakaweza kupata elimu ya kutosha, ujuzi, wakapata ajira au wakajiajiri, basi wao ndio wanakuwa chanzo cha kukwamua kaya zile kutokana na hali hiyo ya umaskini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo si kwamba wote kwa pamoja tunaweza kuziona hizo fursa tukaweza kuzikwamua kaya zetu.
TASAF mnawajibikaje katika kupambana na umaskini hapa nchini?
Swali zuri sana. Sasa TASAF kama TASAF ni programu ambayo imeanza siku nyingi.
Ndio.
Ya programu hii ilianza mwaka 2000. Sasa hivi tuko katika awamu ya tatu. Programu ilianza mwaka 2000, awamu ya kwanza ilianza mwaka 2000 mpaka 2005, lakini awamu ya pili ilianza kuanzia 2005 mpaka 2013. Katika hizo awamu mbili, juhudi kubwa ilikuwa ni kujaribu kutengeneza miundombinu ya kiuchumi.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba kujaribu kuboresha huduma za afya pamoja na huduma za elimu. Kwa hiyo utaona kwamba katika kipindi hichi cha awamu ya kwanza na ya pili, serikali kupitia hii programu ya TASAF ambayo ni programu ya serikali ilijitahidi kuboresha majengo ya madarasa, ilijitahidi kuboresha huduma za maji, ilijitahidi kuboresha nyumba za walimu.
Ndio. Ndio.
Sasa kama nilivyosema, pamoja na juhudi hizi za serikali katika awamu ya kwanza na ya pili, pamoja na juhudi zingine za kiujumla za serikali, bado katika kipindi hichi cha miaka 10, 15, umaskini upo kwa baadhi ya kaya.
Ndio.
Na ukiangalia takwimu za sensa za mwaka 2012 zinaonyesha kwamba asilimia 28 ya Watanzania bado ni maskini, na kati ya hao asilimia 9.7 ni maskini sana. Kwa hiyo sasa baada ya utekelezaji wa awamu hizi za kwanza na za pili za kutengeneza miundombinu hiyo ya afya na elimu na maji, serikali ikaona sasa tufanye nini kwa hizi kaya asilimia 9.7 ambazo zina umaskini uliokithiri, kwa sababu ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba wananchi wake wote wanapata fursa na wanaboreka kimaisha. Kwa hiyo ndio ikaja na huu mpango wa TASAF awamu ya tatu ambao sasa wenyewe ukawa unalenga zaidi katika kuzisaidia hizi kaya maskini sana zilizo kwenye hii asilimia 9.7. Na mpango huu unalenga kaya hizi maskini ambazo utakuta moja ya matatizo walionayo ni kwamba watoto wengi katika kaya hizi hawawezi kwenda shule. Kaya hizi haziwezi kupeleka watoto wao shule, na kama nilivyoeleza awali kwamba moja ya kitu ambacho kinaweza kuisaidia kaya kutokana na maskini ni kupata elimu. Vile vile kaya hizi haziwezi kupeleka watoto wao katika kupata huduma za afya. Kwa hiyo serikali ikaona Ni lazima sasa tuanzishe mpango ambao utalenga mahususi kusaidia hizi kaya maskini.
Ni vigezo gani ambavyo mnatumia kuichagua kwamba hii familia inahitaji, hii kaya inahitaji kupewa msaada?
Ya, hilo swali zuri sana. Vigezo ambavyo tunatumia ili kupata hizi kaya maskini, mchakato ule una hatua mbili kubwa. Tunatumia vigezo viwili vikubwa. Kigezo cha kwanza namna ambavyo tutakwenda katika mchakato, namna ambavyo tunazipata hizi kaya maskini. Programu hii inashirikiana na halmashauri mbalimbali hapa nchini, yani inatekelezwa kupitia kwenye halmashauri. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunakwenda kutoa semina kwanza kwa viongozi, uongozi wa halmashauri kwamba huu mpango wa TASAF awamu ya tatu unahusu nini na utatekelezwa namna gani. Kwa hiyo tunakwenda tunatoa semina kwa viongozi. Baada ya hapo tunachagua zile halmashauri zinachagua sasa wawezeshaji ambao ni miongoni mwa wafanyakazi wa halmashauri wa ngazi ya kata pamoja na halmashauri ambao tunawafundisha sasa namna gani ya kupata hizo kaya maskini. Na tunachokifanya ni kwamba baada ya kuwafundisha hawa tunakwenda kwenye mitaa na vijiji. Tunapokwenda kule tunaelimisha wananchi, tunafanya kwanza mikutano ya hadhara, tunawaelezea malengo na madhumuni ya mpango, tunawaelezea wao wenyewe waweke vigezo kwamba mnapozungumza kwamba kaya maskini ni ipi, ina hali gani kwa vigezo vya kwenu hapa. Wengi utakuta wana vigezo vinaangukia kwenye kwamba kaya hii haiwezi kupata mlo mmoja, inapata mlo mmoja tu, haiwezi kupata milo mitatu kwa siku. Au wanasema kaya inaweza kuwa ina makazi duni, kaya ina watoto lakini hawawezi kwenda shule. Kwa vigezo vingi vinaangukia katika maeneo hayo matatu. Kwa hiyo wao wenyewe ndio wanaweka vigezo kwamba tukisema katika mtaa wetu kaya maskini ni aina gani, wanaweka vigezo vyao, lakini vinaangukia katika
na watu waweza wakachakachua, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi fulani hata zile zilitolewa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete, mabilioni mamilioni ya JK kipindi kile, na kuna miradi mingine ambayo inakuja hivyo hivyo, lakini wakati mwingine inawafikia watu ambao si walengwa.